Mtazamaji, idara ama polisi huwa tunawategemea pakubwa, hususan kulinda na kuhifadhi usalama wetu, lakini pia tunawalaumu zaidi mno ya mno udhaifu wao unapojitokeza au wanaposhiriki katika uozo.
Wanaitwa polisi wa Kenya. Lakini je, umewahi kujiuliza masaibu yanayowakumba ni gani? Mwanahabari wetu John Juma anaangazia masaibu ya polisi aliyepofushwa alipokabiliana na wavamizi katika kazi ya serikali.
Jina lake ni Charo Kaingu Tsuma, aliyekuwa afisa wa polisi kwa kipindi cha miaka 16 katika kituo cha Marereni, Malindi. Kazi aliyoifanya kwa ujasiri, ukakamavu na uzalendo wa kutumikia nchi yake, kabla maisha yake kubadilika mwaka 1998 baada ya majambazi kuvamia kituo chao kwa lengo la kuwaua polisi na kupora mali.
Wale bandits walikuwa na spray bullets hiyo kwa hiyo kioo kabisa, mpaka hiyo kioo walipasua yote, wakamwaga chini yote.
Makabiliano makali yaliyozuka yalimwacha na majeraha mabaya, huku mtu mmoja akifariki.
Mmoja alilenga kichwa changu akapiga kioo, ile nyuva ya kioo ndio ikanikata haya macho yangu yote kabisa.
Na hata madaktari kupendekeza pelekwe India kwa matibabu maalum, lakini kwa gharama ya shilingi nusu milioni, pesa ambazo hakuwa nazo, familia na marafiki nao hawakuweza kumudu, na hata mwajiri wake asingalimgharamia, na kusababisha yeye kutolewa mboni, hivyo kumwacha na upofu hadi leo. Ikabidi aache kazi ya bunduki na akajifunza kuwa mhudumu wa kupokea simu katika kituo cha polisi,
Mtu akipiga 99 na naongea, tumesaidiana, tunaendelea na kazi na zile VHF nilikuwa naongea na zile local stations kama Watamu, Ngomeni, Marereni, Adu, nilikuwa tunaongea nazo na sina shida kabisa, nilikuwa naongea kwa njia nzuri kabisa.
kazi aliyofanya kwa miaka 3 tu kabla ya kupigwa kalamu kwa msingi wa kiafya. Hadithi ya Charo Kaingu ni mfano tu ya hadithi za maafisa wengi na wafanyikazi ambao hulemaa wakiwa kazini. Na swali linaloibuka ni je, hatma zao na maisha yao ya mustakabali huwa vipi?
Maisha yakachange, nikawa na shida, nikawa na shida na shida na shida na shida, kwa sababu sikutazamia mimi niumie, na nimeumia nikiwa kazini. Barua nimepata, na hakika hizo pesa hazikuweza kunisaidia tena. Watoto wangu bado wako nyuma, na sikuwa na nia kwamba nitoke mapema kwa polisi, na sijakosea polisi lolote. Basi naona ni kama nadhulumika.
Mkewe Constant Chivatsi amelazimika kufanya kazi za sulubu ili mradi tu wapate angalau kijidagaa kielekee kinywani. Charo alipewa shilingi 300,000 kwa miaka 15 aliyofanya kazi na fidia ya shilingi 100,000 kwa kupoteza macho. Ni tukio ambalo limezua mjadala kuhusu hali na haki za maafisa wa usalama, haswa pale wanapokabiliwa na majanga kama haya wakiwa kazini. Je, idara hii ya usalama hulichukua vipi swala hili? John Juma, KTN, Malindi.